Wakati napokea kijiti cha makamu mkuu wa chuo, niliambiwa kwamba chuo kina milioni 800 kwenye akaunti ya benki. Nikafurahi kweli, milioni 800 naziona nyingi kweli. Lakini baada ya siku mbili watu wa TRA wakaja ofisini kwangu, wanasema nadaiwa bilioni 3 milioni 562 408. Kwa hiyo nilikuwa na negative already. Nilianzia negative. Na nikaenda kuomba msamaha wa hilo deni kwa waziri wa fedha, akakataa. Ndugu yangu Mpango, nikafikiri kwamba ndugu yangu Mpango kule tunatoka wote Buhigwe atanielewa. Wapi? Akasema no brother, hiyo ni kodi, lazima mlipe. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumeweza kuweka mpango wa kulipa deni lile milioni 50 kila mwezi, milioni 50 kila mwezi. Napoondoka zimebaki chini ya milioni 50, milioni kama 42 na nusu. Kwa hiyo ni la kupiga teke tu, cheki moja tu Makulilo, andika tu tumalize hilo deni. Deni hili lilipunguza kasi yetu ya kuboresha miundombinu hasa ya mikoani, na hadi sasa tuna mikoa 9 ambapo chuo hakina majengo yake. Mikoa hiyo ni pamoja na Tabora, Tanga, Mara, Songwe, Katavi, Unguja, Pemba, Njombe na Arusha. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ninapokuwa namkabidhi mrithi wangu uongozi wa chuo hiki, bado ninasononeka kwamba hazina mpaka sasa wameshindwa kulipa stahili za watumishi. Toka Julai 2020 hadi sasa serikali haijalipa posho za nyumba, posho za madaraka, posho za wataalamu wa nje na wanataaluma wa nje, posho za kujikimu na usafirishaji wa mizigo kwa waajiriwa wapya na madai mengine mengi ambayo sasa yanakaribia bilioni 9. Bilioni 9 zinakosekana mifukoni mwetu. Hao mnaoona hapa wamevaa wamependeza, wanaidai serikali. Cha ajabu ni kwamba mwaka 2025 serikali hiyo hiyo ililipa madai kama hayo kwa vyuo vingine isipokuwa sisi na SUA. UDSM walilipwa, Mzumbe walilipwa, UDOM walilipwa, si kama MUST nao wanao watu wanaodai walilipwa. Wanaodai mpaka sasa deni hilo ni SUA na Open University. Kwa hiyo ninaomba uongozi wa sasa ukashirikiane na uongozi wa SUA katika kushinikiza deni hili lilipe mara moja. Tunaambiwa kwamba mwaka wa uchaguzi, imekuwa mwaka wa uchaguzi tangu 2023, mwaka wa uchaguzi kila mwaka, mwaka wa uchaguzi. Sasa hatujui Mheshimiwa Pinda utatusaidiaje kwa jambo hili. Ninaamini kabisa kwamba wewe unaweza kusaidia jambo hili kwa kufuatilia madai haya kwa Mheshimiwa Rais, labda wewe utasikilizwa. Ana Bisanda hawajamsikiliza. Wanasema mzigo mtishe Mnyamwezi, ingawa mzee sio Mnyamwezi.
Tumeweza kukutana tena hapa leo kwa jukumu la kumwaga na kumtakia maisha mema ya shughuli zake ndugu yetu aliyekuwa mfanyakazi mwenzetu na kiongozi wetu Profesa Elifas Tozo Bisanda aliyestaafu hivi karibuni. Pia tumepata nafasi ya kumkaribisha makamu mkuu wa chuo mpya Profesa Alex Makulilo ambaye ameteuliwa hivi karibuni. Kustaafu sio kwenda kupumzika, na mimi kwa hili ni shahidi tena wa moja kwa moja. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwa lugha ambayo tunaijua, jibu la haraka haraka ni la hasha. Na wote huwa wanaambia hivi hivi, kustaafu usidhani wewe umechoka hohe hahe huna cha kusaidia. Hapana. Hivi kichwa cha Bisanda kile utasema hakina kazi tena? Hapana. Kama tukimtupilia mbali kwamba nenda zako huko huna chochote, itabidi baadaye tujiulize, were we right but too late. Kwa hiyo ni vizuri tukaanza kulisema hili kwa dhati kabisa, ili tuweze kutambua kabisa kwamba wasomi wengi bado wana nafasi kubwa ya kusaidia nchi yetu katika nyanja zao mbalimbali. Huyu mzee hapa ametoka, lakini mimi namjua kidogo.
Mwanasayansi mzuri sana. So I keep on hoping kwamba wale wapambe ambao tuko karibu jitu kama hili tuhakikishe kwamba hatumbwagi, kwa sababu ana mambo mengi ambayo ameyaona katika dunia ya leo. Tumtumie na sisi ili aweze kupeleka mbele zaidi. Ninawasihi sana kwa mnapokuwa kwenye ajira ni vema mjitambue kuwa kuna maisha binafsi baada ya maisha ya ajira serikalini. Ndugu yangu Profesa Bisanda, mimi nitakuwa nakufuatilia sana, kusema ukweli tu sana, ili tuone how do we make use of your brain katika maeneo mbalimbali. Naamini hizi zote hata Bisanda atakuwa amekutana nazo, lakini kwa sababu ya uzoefu wako mkubwa kwenye maelezo yako ulimsikia anasema chochote kwenye eneo hilo? Wala changamoto alizozitaja ni zile za kawaida tu, na zile ambazo anajua hizi zinaweza kukabidhiwa kwa mtu mwingine naye akafanya nini, akatumalizia. Umemsikia juu ya vimishahara vya watu wake hapa, baadaye akageuka akasema, Mheshimiwa mkuu wa chuo, nadhani hili unaweza kulisaidia. Nikasema mbona mengine kuyasema? Lakini hivyo ndivyo alivyo. Wageni walikwa na mabibi na mabwana, kiongozi mzuri ni yule anayeangalia majukumu ya taasisi anayoiongoza kwa jicho la kimkakati na ambaye anapanga aipeleke wapi na kwa namna gani taasisi inayosimamiwa. Visionary and strategic leadership. Viongozi wa namna hii huwa ni wabunifu wanaoshirikisha anaofanya nao kazi kuweza kutumia rasilimali alizonazo kimkakati na kufikisha taasisi au kukamilisha malengo yake ya kimkakati kwa usalama. Tengeneza akina Bisanda wengi ndani ya taasisi yako na Makulilo, profesa humu na maprofesa na madoctors na wengine. Tengeneza hawa sasa wawe wakina Makulilo, kwa sababu yeye ni kiongozi wao. Kwa hiyo ili uweze kufanikisha yote haya, umesema unahitaji a team spirit strong, namna kushirikishana, namna ya kuheshimishana wakati wa mijadala na wakati mnataka kutekeleza jambo ambalo ni kubwa na wakati mwingine gumu. Ukifaulu hilo, hakuna gumu. Utaona mambo yote yanakwenda vizuri sana. Utakuta kazi yako ni nyepesi kabisa kabisa kuliko ulivyokuwa unafikiria. Sitaki kumsemea ambao siyajui, maana amekaa hapa anajua sana, yeye na Bisanda na wengine. Sasa ungekuwa umetoka sehemu nyingine ningekwambia ukija hapa alafu ukajidai msomi kuliko wote, unatembea koti, unakanyaga hivi, unataka kuvunja na ardhi yangu hapa, ningesema we subiri uone. Wakati mwingine inabidi ukubali kufanya nini? Unateremka kidogo ili uweze kukusanya nguvu kubwa zaidi katika kufanikisha zoezi lililo mbele yako.
Tutakayoyapa kipaumbele katika kipindi cha uongozi wangu. Vipaumbele katika uongozi wangu vina akisi dira na mpango mkakati wa chuo, sera mbalimbali za kitaifa, dira ya nchi yetu na maendeleo katika mawanda ya kimataifa. Lengo kuu ni kukifanya chuo chetu kuwa cha kishindani nchini na kimataifa katika ubora wa kufundisha, tafiti, ubunifu na ushauri. Ni kwa kufanya hivi tutaweza kukifanya chuo chetu kuwa chuo kikuu huria kiongozi kwenye kuzalisha na kutumia maarifa katika kutatua changamoto zinazokabili jamii na nchi yetu kwa ujumla.